Maji wa TBC Online, nipo na viongozi wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Mabwepande ambao wameungana na vijana wengine kutoka kata 20 ya wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kwenda kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo katika hifadhi ya Saadani iliyoko hapa mkoani Pwani. Ungana nami Emmanuel Samuel kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa Ramadhani Kindamba, katibu wa vijana kata Mabwepande. Sasa Saadani ni sehemu ambayo tuko nayo karibu kama eneo la Dar es Salaam. Kwa tukaona kama vijana wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya hii tuje tutembelee kivutio hichi. Kama mama alifanya, na sisi tukaona tusiende mbali zaidi, tuanzie vivutio vya ndani. Ndio hii Saadani Royal Tour.
Kuna watu wanatoka huko wanakuja Saadani kwa jambo hili moja la ile picha ya Maria. Basi kwa hiyo imesaidia.
Kwa majina naitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Swala hili ni zuri kwa sababu linajenga umoja, ushirikiano, na kama unavyofahamu kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinajengwa na umoja na ushirikiano.
Naitwa Harold Nambuo, ni katibu mwenezi CCM kata ya Mabwepande. Ya Saadani ni tuseme kuleta yale mahaba kwamba zawadi aliyotupa Mungu ya mbuga hii ambayo ina vivutio vingi tu. Tumetembea, tumeona simba, tumeona kudo, tumeona wanyama mbalimbali. Kwa kweli tumejisikia faraja. Tumejisikia faraja sana.
Kwa nini hasa Saadani The Royal Tour na sio sehemu nyingine?
Tumechagua Saadani kwanza ni mbuga ambayo ni na mfano wa kipekee kwa sababu ni mbuga ambayo kwamba kwanza inachanganyikana na bahari. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna baadhi ya wanyama wako baharini, ukipitia kwenye mto unaona, yani ni kama maajabu fulani. Lakini Royal Tour ni kwamba hasa kuhamasisha vijana na vizazi vya sasa kupenda cha kwao.
Jina naitwa Johanna Salum, ni katibu wa hamasa kwenye tawi la Kionzile kata ya Mabwepande.
Nini unachoweza kuambia vijana wa Kitanzania ambao bado hawajahamasika kutembelea vivutio vya utalii vilivyoko hapa nchini?
Okay, napenda kuwashauri vijana tu au Watanzania wote kwa ujumla tu tuwe na ile utamaduni wa kuweza kutembelea vivutio vyetu kwa sababu kuna vingi vya kujifunza. Yaani vitu tunavyo viko ndani ya nchi yetu na hatuwezi kuvitumia. Kwa hiyo ninachotakiwa kuwaambia vijana wangu wenzangu au ninachotakiwa kuwaasa vijana wenzangu ni kutembelea vivutio vyetu kwa sababu vipo ndani ya Tanzania na gharama zake ni nafuu kabisa. Pia unaweza ukakutana na wenzio, ukapata connection, ukajifunza vitu vingi, ya vitu kama hivyo.
Asante sana.
Asante pia.
Katika hifadhi hii nimekutana na mmoja wa wageni waliotembelea katika hifadhi hii, atajitambulisha kwa majina yake tumfahamu nini ambacho anavutiwa kutazama katika hifadhi hii. Hello.
Hello.
Your name is?
Jason.
Jason.
Yes. Hello.
Your name is?
Jason.
Jason.
Yes. From the US.
How do you feel being here in the national park of Saadani?
Saadani is very nice. So I live in Dar es Salaam, so it's so great to come here because it's only 3 hours away from Dar es Salaam, and I think it's a great place to come for the weekend and relax. You know, this place with the beach, you can see it's very crowded, and you can come and see some animals. My children, we came a month ago, and they really love the boat safari to see the hippos and the crocodiles. So it's a really great place to get out of the city and experience nature.
Apart from the beach which is attached with the national park, what other things have you learned from in the national park here?
Well, I think this is the only national park that is a coastal park. So I think that gives it some unique qualities. The fact that it has the Wami River running through it is also, you know, Wami River is of course the water source for Dar es Salaam. So you can go on the boat safaris, which otherwise you'd have to go to Selous or other parks that are much further away. So I think that's something I've learned, that it's a unique status in that sense. And you can come see giraffes and elephants and things here. I think also it's a very important ecosystem. So I work in the environment sector, and I think that, you know, the coastal forests of Tanzania, they are one of the biodiversity hotspots. So they have a lot of different biodiversity, even if sometimes they are hiding. So this coastal ecosystem is very different than the other ecosystems like the Serengeti Plains or the East Arc Mountains. So it's a very unique ecosystem here.
Ni mmoja wa baadhi ya wageni wetu waliotembelea katika hifadhi hii na tumejaribu kuzungumza nao ni kipi ambacho wanajivunia katika hifadhi hii. Moja ya vitu ambavyo pia amezungumzia ni kwamba Saadani ni moja ya hifadhi ambayo ipo karibu na jiji la Dar es Salaam, hivyo wananchi wa kawaida kuweza kufika katika eneo hili. Hivyo nakusihi wewe mtazamaji na Mwananchi ambaye unaitazama TBC1 na mtazamaji wa TBC Online uweze kufika katika hifadhi hii uweze kujifunza mambo mengi yaliyopo na mazuri yaliyopo katika hifadhi hii ya Saadani. Mtazamaji wa TBC Online, nimepata pia wasaa wa kukutana na kuzungumza na kamishina wa hifadhi hii ya Saadani. Habari za leo mheshimiwa?
Nzuri kabisa. Mimi nimefurahi sana kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi kuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Saadani kwa sababu ni wazi kabisa kwamba vijana wakishika jambo lao dunia yote itajua, kwa sababu wao wana nguvu kubwa, wanaweza wakaipeleka hiyo habari kwa wenzao kwenye social media, habari zikafika vizuri. Na hii inaonekana ni matokeo mazuri ya ile filamu ambayo ameizindua mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano, kwa ile filamu yake ya Royal Tour imeleta hamasa kubwa za watu kuifuatilia kwa karibu vivutio vilivyo katika Tanzania. Na moja kati ya kivutio kilichoko Tanzania ni hifadhi ya taifa Saadani, hifadhi pekee ambayo mbuga inakutana moja kwa moja na bahari, ambayo unakutana na wanyamapori wakiwa katika pori lao, wanaenda moja kwa moja kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ina vivutio vya pekee ambayo kwa kweli kama wewe hujawahi kuja kutembelea hifadhi ya taifa Saadani, unakosa kitu kizuri, unakosa tunu nzuri ya taifa. Katika hifadhi yetu ya taifa ya Saadani kuna mbuyu ambao una taswira ya Mama Mtakatifu Bikira Maria. Ukiuangalia ule mbuyu kwenye shina lake ni taswira kabisa ya Mama Mtakatifu Bikira Maria, na utashangaa miujiza ya Mungu kwamba ule shina la ule mbuyu limetokea kufanana na ile taswira. Na tunafahamu kitu ambacho ni cha kipekee hapa Saadani. Hapa Saadani tuko karibu kabisa na Bagamoyo. Bagamoyo ndio sehemu ambapo wamisionari wa kwanza wa Kikristo waliingia Tanganyika. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Ukristo uliingilia Tanganyika kuanzia kwenye lango la Bagamoyo ambapo ni karibu kabisa na hifadhi yetu ya taifa ya Saadani. Yaani mbuyu kama ule unavyoona una zaidi ya miaka 300. Kwa hiyo sio kitendo cha kwamba unatokea leo, ni miaka na miaka, mbuyu unakuwa taratibu na unaishi muda mrefu zaidi. Kwa hiyo umejitokeza tu kwa maumbile yake ya kiasili. Mimi nataka niwaambie kwanza Watanzania walioko hapa jirani Dar es Salaam na Tanga. Kuja Saadani ni jirani kabisa. Ninapenda kuwatoa wito kwa majirani wa hapa ili waanze utalii wa ndani kwa weekend zao, hata na siku zingine za sikukuu kuja kupumzika katika hifadhi nzuri ya Saadani. Ukija hapa na familia yako kupumzika, watoto watafurahia na wewe mwenyewe utabadilisha hali ya hewa, utafurahia wanyamapori, utafurahia upepo mzuri wa bahari, utafurahia vivutio vyote vilivyo katika hifadhi hii ya taifa ya Saadani. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa Watanzania kupenda vya kwao. Sisi Watanzania tukianza kutembelea mbuga zetu, tutawafanya na wengine wageni waanze kutufuata. Maana sisi wataona tunavyofurahia hizo tour tunazozifanya, na wao pia watatamani kusema ngoja na sisi tuende kule ambako Watanzania wameanza kutembelea. Kwa hiyo natoa wito kutembelea hifadhi ya taifa ya Saadani ni rahisi sana. Kwa Mtanzania kiingilio ni 5900 tu, ambacho kila mtu anaweza akaafodi. Na hizi nyumba za kulala hapa ni 35,000 kwa mtu. Kwa hiyo bado inawezekana kabisa wewe uje na familia yako ufurahie hifadhi nzuri ya taifa ya Saadani. Yaani hapa hifadhi ya taifa ya Saadani wana muda mzuri tu wa kuenjoy na kufurahia vitu. Wakati wa mchana ni muda mzuri wa kwenda kutembelea mto Wami ambapo wataweza kuona viboko na mamba. Mamba na viboko wanapatikana mto Wami. Wakati wa mchana utaweza kuona viboko vizuri kabisa, kwa sababu viboko wanashinda kwenye maji mchana, jioni wanatoka kwenda kutafuta majani, alafu asubuhi kunavyokucha wanarudi tena mtoni. Kwa hiyo ukija hapa Saadani ni vizuri pia upange kwenda kufanya boat trip mto Wami, ukaone viboko na mamba. Jioni unaenda game drive, asubuhi sana kabla jua halijachanganyia pia unafanya game drive. Kwa hiyo napenda kuwapa changamoto wanaokuja kutembelea hapa Saadani waje wapange kulala ili waweze kuona Hizo combination za vivutio vyote. Asubuhi sana watafanya game drive na jioni watafanya game drive, mchana wataenda kufanya boat drive.
Kwa majina tena na kwa ajili ya manufaa ya mtazamaji anayefuatilia TBC1 lakini pia anayefuatilia mitandao ya kijamii ya TBC Online.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Ephraim Anosisye Mwangomo, Saadani National Park.
Asante sana.
Asante.
Asante sana ndugu Ephraim, mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa TBC Online. Huyo ni kiongozi wa hifadhi hii ya Saadani, Kamishna Ephraim Mwangomo, ambaye ameweza kueleza mengi zaidi yanayopatikana katika hifadhi hii. Ni wakati wako Mtanzania kuja kutembelea hifadhi na mazuri yanayopatikana katika hifadhi hii. Jina langu ni Emmanuel Samuel, mpaka wakati mwingine.
Samia mama lao, Gwajima baba lao, Abdulrahman kaka lao.